Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi ni siku ya leo ambapo tutazishuhudia timu pendwa nchini Tanzania, yani Simba na Yanga zikienda kucheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa wote watakuwa wakicheza na timu zile za kipolisi. Fahamike siku ya leo Simba Sports Club watacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo huo utapigwa katika dimba la Nelson Mandela. Utapigwa kule Nelson Mandela na watacheza dhidi ya Tanzania Prisons na watacheza mchezo huo majira saa 10 jioni. Na tumeona game hii wapenzi wengi wa soka nchini wanaisubiria kuona ni nini haswa mwalimu Steven Vandenbroeck siku ya leo atatuletea, kwa sababu tushazoea pira biliani, pira sambusa. Sasa tujui siku ya leo mwalimu Steven Vandenbroeck atatuletea nini. Vile vile siku ya leo tutaishuhudia Yanga Sports Club wakiwa katika uwanja wa Taifa wakiwakaribisha Polisi Tanzania katika mchezo pendwa, pia utafanyika majira saa 10 pale katika uwanja wa Uhuru, na tutashuhudia siku ya leo kikosi cha Yanga chini ya mwalimu Cedric Kaze ni nini kitafanya baada ya kocha Zlatko Krmpotić kutimuliwa. Sasa unavyoambiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Manara ama Haji Sunday Manara ameweza kuposti maneno fulani hususan kuihusu klabu yake ya Simba. Ameweza kuandika kwanza ameweza kuposti picha ikionyesha kikosi cha Simba, kisha akasema Prisons ni timu ngumu, miongoni mwa timu ngumu katika Ligi Kuu Tanzania, hususan unapokutana nao kwenye uwanja mgumu kama tunaocheza nao kesho, yani akimaanisha uwanja wa Nelson Mandela. Lakini Simba ni bingwa wa taifa hili na always bingwa hufanya vizuri popote pale, akijinadi kwamba Simba watafanya vizuri popote pale. Akasema kwamba siku ya leo wachezaji wetu lazima watoe jasho jingi na wapambane kweli kweli ili kupata matokeo chanya, yani akimaanisha kwamba wachezaji wa Simba watapambana ili kuhakikisha kwamba wanapata zile alama tatu. Ligi ni ngumu ila wao ni wachezaji bora kabisa, akimaanisha ligi ya Tanzania ni ngumu lakini wachezaji wa Simba ni bora. Na akasema kwamba inshallah kwa juhudi zao na maarifa ya makocha wetu na kwa dua na sala za mashabiki wa Simba, inshallah tutashinda pale Nelson Mandela Stadium. Ni maneno ya nguvu haya ya Haji Manara akiweza kuitakia timu ya soka ya Simba kupata ushindi. Vile vile amesema kwamba wana kikosi kizuri na tunaona Simba wanajiandaa katika mchezo huo, hususan wanataka kufukuzana na Azam, kwa sababu ukiangalia Azam wamecheza michezo 7 na tumeona mpaka sasa hivi katika michezo 7 wameweza kuvuna alama 21, yani hawajafungwa mchezo hata mmoja. Sasa kwa upande wa Simba Sports Club wao wamecheza michezo mitano na katika michezo hiyo mitano wameweza kuvuna alama 13. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo kitahitaji huku na huku ili kuhakikisha kwamba wanapata pointi hizo tatu muhimu ugenini. Na Yanga vile vile nao wanahitaji kushinda mechi ya leo ili kuweza kukompetiti ama kushindana na Azam, vile vile kuto kuachwa gap kubwa na Simba, kwa sababu kwa sasa wapo sawa lakini wanalingana magoli. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako siku ya leo Simba atashinda goli ngapi dhidi ya Tanzania Prisons, na Yanga naye ataibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Polisi Tanzania. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.